Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya asubuhi kutoka katika kitabu cha Maisha Yangu Leo, Mei 29, Afya na Raha. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu unashangilia. Naam, mwili wangu nao unakaa kwa kumtumaini. Zaburi 16 mstari wa 8 na wa 9. Mkristo anapaswa kuishi karibu sana na Mungu ili kuweza kuakisi mvuto ulio mwema, uliojazwa mambo yote yaliyo kweli bora, ambayo Yesu Kristo mwenyewe anaweza kuwajalieni kwa ajili ya utukufu wa sifa ya Mungu. Moyo wake sharti ujawe shukrani na sifa kwa Mungu. Daima awe tayari kutangaza baraka anazopokea, akikumbuka yeye aliyesema, atoaye dhabihu za shukrani aniheshimu mimi, naye aiandaa njia yake ili nimwonyeshe wokovu wa Mungu. Ni jukumu la kila mmoja kudumisha roho ya uchangamfu badala ya kujawa huzuni na majonzi. Wengi sio tu kwamba wanadhoofisha afya zao kwa mwenendo huo, bali pia wanapoteza afya na furaha yao kwa ajili ya uzembe wao huo wa kudumisha huzuni mawazoni. Yapo mambo kwenye mazingira yao ambayo hawakubaliani nayo, na nyuso zao hukunjamana kutangaza kuwa hawajaridhika. Fadhaa hizo zinaathiri mno afya, kwani kwa kuzuia zoezi la mfumo wa usagaji chakula huingilia lishe. Wakati huzuni na wasiwasi haviwezi kuponya uovu wowote, zinaleta maangamivu makuu. Lakini tabasamu na tumaini huangazia njia kubariki wengine. Uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wasipatao na afya ya mwili wao wote. Kristo alikuja kurejeza upendo wa awali wa dunia iliyojeruhiwa na dhambi. Katika nchi mpya hapatakuwepo dhambi wala magonjwa, na mwili wa sasa utafanywa upya uwe katika ukamilifu wake wa awali. Tutakuwa na sura isiyo na waa ya Kristo. Ujenzi wa tabia ya Kikristo ni mwelekeo kwenye ukamilifu, ni ukuaji kuelekea uzuri. Kadri moyo unavyopokea badiliko la wema toka akilini, sifa njema ya roho huweka mguso usoni na kudhihirisha tabasamu, sura nzuri inayovutia. Amani, shukrani, usafi na upendo vinatawalavyo moyoni. Mshukuruni Mungu Baba daima kwa ajili ya yote, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mpango wa Mungu kutupatia afya ili tudhihirishe raha iliyopo katika matumaini mema ya Yesu Kristo anayekaa ndani ya mioyo yetu. Mungu akubariki unaposikiliza na kutafakari masomo haya mema. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Tubarikiwe sote.